Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. E bwana, Hamisa Mobetto bwana kavutiwa sana na picha ambazo Tanasha Donna Oketch kaweza kuziposti akiwa yeye pamoja na mtoto wake. Hamisa Mobetto kavutiwa sana na hizo picha, lakini vile vile Hamisa Mobetto amevutiwa na muonekano wa Tanasha Donna Oketch katika huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Hamisa Mobetto kavutiwa sana na ule muonekano. Unamuona hapo Tanasha Donna Oketch akiwa katika ushungi wake safi, amevaa amependeza, unaona amevaa amependeza na nini. So nadhani angetoa pia hiyo suruali angevaa nguo fulani hivi ya stara kuliko hiyo suruali, lakini kapendeza. Lakini kwa ushauri wangu tu nilikuwa naona angependeza zaidi kama angetoa pia hiyo suruali kama ambavyo alikuwa amevaa Zari Boss Lady siku ya jana. Aliweza kutuonesha pia picha zake video akiwa anasikiliza ngoma ya Diamond Platnumz, jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Kiukweli alikuwa amependeza sana, amepiga ushungi wake mweusi, amevaa nguo yake ya stara safi, amependeza, unaona. Sasa Hamisa Mobetto bwana kavutiwa sana na Tanasha Donna Oketch katika muonekano huo. Amekuja tu na kumwambia kwamba Bi Aisha, nakupenda sana, akuweka emoji za makopakopa. Anasema Bi Aisha, nakupenda mno, nakupenda sana. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwa kumwambia nakupenda pia, nakupenda pia, nakupenda pia. Huyu hapa akaja akamwambia Hamisa Mobetto, unamuwinda Tanasha Donna Oketch mkaroge. Jamani, hapana bwana, msifanye hivyo. Hawa ni watu ambao wanapendana kwa dhati na urafiki wao ni wa ukweli kabisa, na nilisema urafiki wao utadumu kwa sababu ni watu ambao yani kila mmoja yuko na maisha yake, yani si wale wamepanana sana, yani kila muda, kila daski, kila saa wanaenda kukomentiana, yani ni siku moja moja. Kwa watu wanaweza kasema oh, wameshatengana, hawa si marafiki tena na nini, wakati tena wakaona wanakomentiana, wametengana sio, wakakaa tena hawaja komentiana, wametengana sio, wakaja tena wakakomentiana. Kwa hiyo ni watu wa hivyo, yani ni watu ambao naweza nikasema hawayumbishwi na maneno ya watu, hawayumbishwi na maneno ya watu. Japokuwa watu wanasema ni mnachekeana kichina, nyie si marafiki, mtakuwaje marafiki wakati mlitoka na bwana mmoja? Itakuwaje marafiki wakati mlizaa na bwana mmoja? Nyie tu mtakuwa mnachekeana kichina. Hapo mmoja akasema arudi kwa Diamond Platnumz ndio rafiki, utakuwa umeishia hapo. Lakini hapana, inawezekana wenyewe kweli wakawa wamependana kwa dhati. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, I love you. I love the way you two Kwamba I love the way you two cooperate, no jealous, I say. Mwingine asa kwamba Tanasha Donna Oketch, mimi pia nakupenda mno, nakupenda sana mama, huna gabaya, hujuagi hata kuongea maskini. Asa kwamba Hamisa Mobetto so nice. Huyu mwingine anasema kwamba she looks so cute in hijab, kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anaonekana mrembo kweli kweli katika vazi la hijabu. Huyu mwingine akaja akasema Hamisa Mobetto umejitokeza tena, akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Aisha Maranda, alafu akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Bi Aisha Hassan Maranda, alafu akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we nawe amekuwa kabwege ili iweje, wenzako wana vitu vya kufanya, fala wewe. Sijui ana maana gani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba labda asiwasemee maneno mabaya Tanasha na Hamisa kwa sababu wenzake wana vitu vya kufanya, asiwe na wivu kwao, au sio? Ya, kwa sababu hawa pia ukiachana na urafiki wao pia uko kibiashara zaidi, kwa sababu tunafahamu Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba alimtafuta Hamisa aweze kumshonea nguo kwenye video ya kwake na Masauti, unaona, ya kwake na Masauti. Sasa ndio mwanzo wa urafiki wao, na Hamisa Mobetto anasema alishtuka sana baada ya kuona Tanasha Donna Oketch anamhitaji yeye aweze kumshonea nguo. Akasema wow, what? Unajua sasa, lakini Tanasha akasema peace and love. Yaani sisi sawa tuishazana mwanaume mmoja, lakini si kigezo cha kuwa maadui. Na akasema sasa hivi Move yake nyingine ni kwenda kwa Zari Boss Lady, lakini toka amezungumza mpaka leo hajafanya chochote. Watu walisema Zari aisee, huwezi kumweza Tanasha Donna Oketch, umemweza Hamisa lakini Zari huwezi ukaweza. Eti Zari umweke karibu, awe karibu? Hapana. Lakini Tanasha Donna Oketch anasema hawa ni ndugu. Yaani siku moja tu tukatae tukubali, lazima watakaa meza moja, watakula chakula, watafurahi kwa babao. Hawa ni ndugu yani, unajua zile. Manake wale watoto hao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi natamani waolewe mke mdogo na mke mkubwa, nitafurahi sana. Manake Tanasha atakuwa mke mdogo au sio? Ya Hamisa mke mkubwa. Hapo mwingine akaja akasema kwamba nakupenda sana Tanasha, kwa sababu kwamba kwani wewe ni mgeni kwa Hamisa? Kwani wewe ni mgeni kwa Hamisa? Nani huyo amemwambia mwenzake? Huyu hapa mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba profile picture yako, kwamba profile picture tu huna mwehu kweli, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch nakupenda sana wewe na Hamisa. Anasema kwamba jinsi ambavyo nyie mnaendelea kuwa marafiki despite ya maneno ya watu wanaosema kila siku. Okay. Mwingine akaja akasema Hamisa Mobetto, anasemaje huyo? Wewe nawe Hamisa utembee na Rick Ross, unaona maisha umeyapata, kwamba unaona maisha umeyapatia utapotea. Anasema muulize Mr Nice yuko wapi sasa hivi, kwisha habari yake kapuku kabisa. Sijui ana maana gani. Wewe naye Hamisa toka utembee na Rick Ross, unaona maisha umeyapatia utapotea. Muulize Mr Nice yuko wapi sasa hivi, kwisha habari yake kapuku kabisa. Hamisa sijui kakosea nini jamani tena. Ha? Kwa mwingine akaja akasema kwamba mashallah, very good. Huu ni mwezi mtukufu, watu wanatakiwa tupendane. Huyu mwingine akasema kwamba Hamisa Mobetto, oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje? Hamisa Mobetto tunapenda sana the way ambavyo mlivyo. Anasema kwamba I love this unit. Diamond United East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania. Next is nadhani Burundi au Rwanda eti. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.